Mnawatuma kwenda kupiga watu, mnatengeneza jeshi la kwenda kubaka dada zetu kweli? Hii haiwezekani, Mheshimiwa Spika. Hebu mimi sielewi mbona majeshi mengine hayako hivyo, yana taratibu zake. Hizo ni laana na mtakufa vibaya, Mheshimiwa Spika, lazima niwaambie. Hebu jifikirie Mheshimiwa, namna makosa mengine muonye. Mbona nyie mnakosea na tembo akija huku hatuwashitaki, tunawaambia tu mambo yanaisha. Nyinyi kosa lenu ni kuchukua tu na kupiga faini. Mchengerwa, mimi sitaki kuamini Mheshimiwa Mchengerwa kama na wewe utaendelea kuwa waziri wa mafaini, haiwezekani. Yaani hao imekuwa ni tatizo. Ndio maana saa nyingine mimi najiuliza, sio kwamba napingana sana na digrii za darasani, sio. Yaani matendo yenu huwa yananichanganya mpaka nafika mara najiuliza mara mbili.
Mheshimiwa Msukuma anaitwa Mheshimiwa Mchengerwa.
Nisamee Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, siku moja nilimuona Waitara analia hapa, Mheshimiwa Waitara, na nikaona watu wanasema Kuria ametuzalilisha, na mimi nina asili hiyo. Kwanza ni kwa sababu huu labda viti vimefungwa na hizi mic, hasira ikikupanda Kikuria unachukua kitu chochote unasukuma mbele ili hasira yako ipumue. Kwa hiyo alipolia alilia kabisa akiwa anapumua ili hasira zake ziishe. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri, hebu utafute namna, labda tulikosea. Unajua tukikosea si vibaya kujikosoa. Hili jeshi la wanyamapori toka tumelitengeneza, hebu jaribu kuangalia kabla ya jeshi usu na sasa migogoro iko hapi, kwa sababu siamini huo mtaalamu mnaoutumia kutengeneza hiyo jeshi. Kweli mnawatuma kwenda kupiga watu? Yaani hao imekuwa ni tatizo. Mnatengeneza jeshi la kwenda kubaka dada zetu kweli? Hii haiwezekani Mheshimiwa Spika. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, utakapokuja hapa usiponiambia mpango mkakati kama hili jeshi lilitengenezwa kimakosa, utakuwa waziri mzuri sana ukilifumua na kutengeneza jeshi jipya la kisasa. Mheshimiwa Spika, mimi nakaa kwenye maeneo hayo yanayopakana na mapori ya hifadhi. Ni tatizo. Ukitaka kujua njoo ukae, usije na magari, njoo ukae siku moja tukuweke kwenye familia kama wiki, alafu ufanye kosa kidogo uone utakavyopata mpite mpite. Nataka kujiuliza, maliasili mnatukamatia ng'ombe, sawa, tuna makosa. Mnazipiga mnada, lundo la ng'ombe mnauza kwa bei mnazotaka wenyewe. Na nimejifunza kwa sababu niliwahi kuongea, kuna mawaziri wengine sijui wako humu wametoka, kwamba minada inakuwa kama dili, lakini mkifukuzwa tunaanza kusikia mnafuga ng'ombe. Kwa hiyo mnazifuata kiujanja ujanja, mnanunua ndani kwa ndani, mnazifuga. Hizo ni laana, hizo ni laana na mtakufa vibaya. Mheshimiwa Spika, lazima niwaambie. Hebu jifikirie Mheshimiwa, umenikamatia ng'ombe zangu 100, yani naona zinaenda, sina uwezo wa kwenda polisi, kuna bunduki. Haya, ninakosa, unazichukua ng'ombe zangu unaziuza, mimi narudi maskini. Halafu baada ya miezi 6 unaanza kunihudumia na hela ya TASAF. Hiyo ni akili ya design gani jamani? Kwani ni chanzo cha mapato? Na Mheshimiwa Waziri, makosa mengine tengenezeni utaratibu wa kutuonya. Unamkuta mtu ameingia mita 100, mita 200, ng'ombe zinachunga au zinakunywa maji. Unazoa ng'ombe zangu zote, nirudi tu nyumbani nianze kusema maliasili, mtakufa vibaya, lazima niwaroge. Hiyo lazima tuambizane ukeri, maana nikienda polisi utanishinda, mahakamani sina hela ya kwenda, mtarogwa, mtakufa vibaya. Lazima Mheshimiwa Waziri, hebu rudisha moyo, tengeneza ujirani mwema ule wa maana. Kama huna maafisa mahusiano kwenye jeshi usu lako, tafuta maafisa mahusiano watengeneze mahusiano. Mtatuchonganisha bure na mawaziri, mara mkienda kule mnashika hasira, mnasema na matusi. Lazima, kwa sababu si tunalia. Mimi ukinichukulia ng'ombe zangu ambazo nategemea, mtoto wangu yuko chuo kikuu, mwingine anasoma sekondari, haya zimeenda. Ukienda mle kuna bunduki, nakaa tu kweli kimya. Na hii serikali kweli tumekosa chanzo cha mapato, mpaka chanzo cha mapato ziwe kuuza ng'ombe. Mheshimiwa Mchengerwa, hii kitu jamani, kwa kweli haiwezekani. Fikirieni namna makosa mengine muonye. Mbona nyie mnakosea na tembo akija huku hatuwashitaki, tunawaambia tu mambo yanaisha. Nyinyi kosa lenu ni kuchukua tu na kupiga faini. Mchengerwa, mimi sitaki kuamini Mheshimiwa Mchengerwa kama na wewe utaendelea kuwa waziri wa mafaini, haiwezekani. Nikuombe uwe waziri utakayetengeneza hifadhi tuzione kama mali zetu, sio za wizara, Mheshimiwa Spika. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, sisi wote ni Watanzania. Na mimi nilipongeze sana aliposimama ndugu yetu hapa wa Kiteto.
Tulimwambia na ndugu yangu wa Monduli, tulikuwa tunamshauri mpaka kantini huyu hapa kwamba acha kwa staili serikali ilivyoamua kuwahamisha, yani kutoa mpaka na gari ng'ombe mara ya kwanza ya Kimasai imepanda fuso, halafu unapiga kelele nyumba, maji, shule, kila mtu. Tumemshauri sana mheshimiwa huyu na kina Sendeka mpaka yakaisha. Sasa mimi nataka kuuliza, kule Nyatwali ni Tanzania, wale ni wananchi. Halafu mimi nataka kujiuliza mheshimiwa waziri, ukipanda hapo niambie ni hifadhi gani ambayo labda umeenda kuangalia huko duniani, maana sisi tunatembea, nikishindwa kutembea na Google, kwamba unatoka mbugani unakatiza lami unaenda moja kwa moja ziwani, pembeni kuna kijiji kinaitwa Lamadi, huku kuna Bunda, kule ziwani sisi tunatega samaki, kule ziwani tunanywesha ng'ombe zetu, halafu na simba tukutane nao kule kule. Mna mpango gani ndugu zangu eh? Yaani mmefikiria kitu gani? Au mtaweka fence kuzuia sasa simba wasiende? Hawa watu tu, yani mimi najiuliza mara mbili mbili, hizi ni research za design gani? Ndio maana saa nyingine mimi najiuliza, sio kwamba napingana sana na digrii za darasani, sio. Yaani matendo yenu huwa yananichanganya mpaka nafika mara najiuliza mara mbili. Ndio maana jana Mheshimiwa Spika nilikuwa nasikiliza kwenye nishati, watu wanasema tumnyang'anye TBS turudishe tena aliyekuwepo, wakati bunge hili hili tulijadili na nyie ni wasomi, tukapitisha TBS, hatujampa uwezo, anategemea kukopakopa kama Msukuma hapa, halafu tena unasema ana. Sasa mimi najiuliza hiyo research kweli mnadhani itatufikisha? Kwani kimepungua nini? Mmeambiwa kwamba wanyama wamebanana Serengeti mpaka mfukuze kile kijiji, wale wanyama wao wanaenda. Je, kule kwenye ziwa ukikutana na wavuvi nani anawalinda? Eh? Kule kwenye ziwa tukikutana sisi tunaonywesha ng'ombe zetu maji, nani anawalinda? Wale wanyama miaka yote toka mbuga imeanza wanajua huku wanaishi binadamu. Sasa mkiwaambia wapite mpaka kule, huku pembeni Lamadi na huku Bunda, nani anaweka hao ulinzi? Mnataka kutuletea matatizo na ninajua hamtafaulu. Hamtafaulu. Hivi kweli kweli mnataka kuachieve kitu gani kufukuza wale wananchi? Halafu unamlipa mtu milioni 2. Halafu wale wale wanawaangalia Masai wamebebewa ng'ombe kwenye fuso. Hapana bwana, hii ni keki yetu wote Mheshimiwa Mchengerwa. Maeneo mnayo mengi. Maeneo mnayo mengi, kama mmepungukiwa, kama wanyama wamejaa, beba leta hata Geita kule tuna mbuga haina wanyama. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. La mwisho Mheshimiwa Spika, mimi na mbuga inaitwa na hifadhi inaitwa Rubondo. Mheshimiwa Mchengerwa, na mbuga inaitwa Rubondo ni kisiwa. Ile kata inahesabika kata ya Msukuma, kata ya Geita vijijini, lakini lango kuu limewekwa Chato. Sina tatizo. Sasa toka historia ya ile hifadhi na matambiko yetu ya Kizinza, mlango mkuu ulikuwa Nkome na upo na ofisi zipo, lakini yaliyopita si ndwele. Turudishe lile geti la Nkome. Kama kule kuna meli, si bado tunahitaji tukua na boti, kwa sababu hata ukiingilia kule Mganza inabidi uje mpaka hifadhi, halafu zile vivutio vyote viko karibu kabisa na jimbo langu. Kwa hiyo nikuombe, ile ni kata yangu, mimi sitaki kufunga geti la Chato, lakini ninachotaka tuwe na geti la pili, ule utalii wa magari uanzie kwenye jimbo langu ili na sisi tuone wazungu mheshimiwa, sio tuwe tuna Google tu ndio unaona wazungu. Baada ya kusema hayo, nina imani kwamba Mheshimiwa Mchengerwa utakapokuja hapa, kikubwa kwangu Nyatwali, cha pili Nyatwali iwe sawa na Loliondo.
Kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa, asante sana.
Tatu, utaratibu wa kuitengeneza jeshi usu.
Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.